Mpaka sasa hivi tunapozungumza, Shalulile bado yuko na option nyingi za kuchagua, na timu ya kwanza kabisa ambayo ilionyesha interest ya kumhitaji Peter ilikuwa ni Hard Rock FC ya Zimbabwe, ambayo kwa sasa hivi wanafanya uwekezaji mkubwa sana, wanasajili wachezaji wengi sana. Ni kama ni timu ambayo imepata mwekezaji ambaye anatamani kuiona ikifanya vizuri. Sasa walionyesha interest, lakini mpaka sasa hivi na wenyewe bado hawajaafikiana kwa asilimia 100. Sasa kwenye eneo la striking ambalo Simba wana struggle nalo kwenye msimu uliopita, Mwalimu Steve Barker amesuggest pia kwamba kama Peter atapatikana itakuwa ni vizuri, kwa sababu Peter ni free agent sasa hivi, alimaliza mkataba wake na Mamelodi. Kwa hiyo Simba wanamhitaji, lakini sasa hapo manake ndio kuna mpambano sasa wa Simba pamoja na hiyo Hard Rock FC. Kwa hiyo Peter atachagua acheze Simba au acheze Hard Rock, lakini nadhani kama Simba wataweza wakapeleka ofa ambayo ni nzuri, wanaweza kumchukua kwa sababu wanamuashua kwamba quarter final ya Champions League wanaweza kufika, kwa sababu Simba wamefanya hivyo kwa misimu kadhaa iliyopita, na hivyo ni vitu ambavyo msimamizi wa mchezaji anaviangalia kwamba mchezaji wangu nikimpeleka kwenye timu fulani, kuna hiyo platform ya yeye kuendelea kuwepo kwenye top level ya mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hiyo nadhani Hard Rock hawawezi kumpa platform nzuri Peter kuliko ambavyo Simba wanaweza wakampa.
Inazungumzwa kwamba mwalimu Steve Barker anahitaji kumbakiza Neo Maema katika benchi lake, na viongozi wa Simba wanatamani kuona Neo Maema akiondoka ili waweze kusajili mbadala wake. Namna ambavyo jukumu hili Steve Barker unaona kumbakisha Neo Maema kunaleta faida kubwa zaidi kwa wekundu wa Msimbazi hivi sasa?
Unajua Neo kwenye msimu uliopita hakufanya vizuri sana wala hakufanya vibaya sana. Nadhani Barker atakuwa anataka kuendelea kumwamini na kuangalia ni nini ambacho anaweza akakifanya kwenye msimu ujao. Lakini changamoto ambayo mimi naipata kwenye namna ambavyo nikakubaliana na mwalimu kwamba anapaswa kubaki ni pale ambapo Maema ni mtu ambaye yeye typically ni namba 10, lakini Simba namna ambavyo ilikuwa inacheza msimu uliopita namba 10 ni Clatous Chota Chama. Maanake yeye moja kwa moja alikuwa anakosa nafasi ya kucheza namba 10 kwa sababu Chama yuko pale. Sasa analazimika yeye kucheza namba 8 kwa sababu namba 8 pia ni eneo ambalo halina mtu ambaye yuko bora sana. Unaelewa, kwa maana ya Alassane Kante. Unaelewa? Sasa alikuwa akicheza pale, ukiangalia pair ya yeye na Kagoma, kwa maana ya Maema na Kagoma, ilikuwa ni pair ambayo timu bila mpira ilikuwa haina afya. Unaelewa eh? Sio mtu ambaye anaweza akafika kwa mchezaji wa timu pinzani akachukua mpira, yani sio mporaji. Sasa namba 8 unahitajika kuwa na hizo sifa mbili. Timu ikiwa na mpira unageuka kuwa mshambuliaji kweli kweli, yani kiungo ambaye unaweza ukaifanya timu ikadrive mashambulizi kwenda mbele. Timu bila mpira ufike kwenye miguu ya watu kwa ajili ya kuweza kurejesha mpira kwenye umiliki wa timu yako. Sasa changamoto Neo hizo sifa anakosa. Yaani yeye anataka kucheza kwenye eneo la namba 10 pale ambapo anaweza kawa anafanya vitu vya kiufundi zaidi, za namna ambavyo anaweza kawa creative kwenye kuifanya timu ikashambulia vizuri. Kwa hiyo kuna uncertainty kwenye namna ambavyo Neo anaweza kubaki. Unaweza kumuuliza kocha kwamba je, atacheza namba ngapi? Kwa sababu akicheza namba 8 kuna mapungufu mengi yanaonekana. Namba 10 Clatous Chota Chama yupo. Angalau Neo angekuwa na umri mdogo ungesema labda anakuwepo kwa ajili ya kuweza kumrithi Chama ambaye umri unaenda. Lakini wote wapo kwenye age ambayo ni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi na struggle kukubaliana na Steve Barker kwamba Neo abaki. Na hata mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningetafuta mchezaji ambaye ana ubora zaidi kwenye hilo eneo. Neo aondoke aje mchezaji mwingine.
Pengine wanataka kuogopa zaidi kama ambavyo walimwachia jukumu Fadlu Davids na baada ya hapo akawakimbia.
Of course. Hicho ni kitu ambacho nadhani viongozi wa Simba wana hiyo lesson ama wana hilo fundisho ambalo walilipata. Mimi mara nyingi sana kwenye mpira wa Afrika huwa ukiniuliza kwamba mwalimu anapaswa kupewa nafasi kubwa kwenye wachezaji wanaoingia na kutoka kwenye timu, mimi huwa nasema kwamba mwalimu hapaswi kupewa nafasi kubwa kwa mpira wa Afrika. Sababu ni kwamba Afrika sisi timu zetu nyingi hazina structure sahihi ya ni nini ambacho timu inapaswa kukifanya kila siku inapocheza. Kwa maana ya kwamba tunakosa ule muundo ambao timu inakuwa nao hata kocha akiondoka iendelee kucheza vile vile. Kila kocha akija anacheza kwa namna yake. Na sababu ni kwamba kwenye structure zetu za uongozi hatuna wale watu wa ufundi kwa maana ya technical director, sporting director. Hawa ndo mara nyingi huwa wanashikilia mchoro wa timu inapaswa kuchezaje wapi kiwanjani. Unanielewa? Sasa changamoto inapokuja ni kwamba kocha akija, ukimpa mandate ya mchezaji anayeingia na anayetoka, inawezekana mwalimu akaondoka Msimu tu kabla hata haujaisha ukamfukuza kutokana na kile ambacho atakuletea kwenye timu yako. Na mara nyingi makocha wamekuwa wakai kwa kiasi kubwa kwenye timu. Nitakupa mfano. Sasa hivi nikwambia wewe, misimu mitatu iliyopita kuna kocha ambaye yupo kwenye ligi ya Tanzania halafu alikuwepo misimu mitatu iliyopita kwenye timu ile ile, hayupo, si ndiye? Kama hayupo, maana yake unaweza ukapata point kwamba kwenye misimu miwili mitatu ijayo inawezekana makocha wote ambao wapo kwenye hizi timu za Simba, Yanga na timu nyingine ya Azam wanaweza wasiwepo. Kwa hiyo kama hawapo, maana yake kama wamesuggest mchezaji, maana yake huyu aliyebaki anaweza akawa haingii tena kwenye mfumo wa kocha ambaye atakuja. Kwa hiyo changamoto itakapokuja ni kwamba sasa klabu watapaswa kuhangaika kuvunja mkataba wa huyo mchezaji, kitu ambacho kinapelekea hasara kwenye namna ambavyo timu itakuwa inaenenda kwenye masuala ya kiuchumi. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu ambacho huwa sikiafiki. Yaani viongozi wanapaswa kutake kuchukua majukumu makubwa kuhakikisha kwamba wanaangalia ni nani anatoka ni nani anaingia kwenye timu wakishauriana na kocha, lakini wenyewe wakiwa wana nguvu zaidi kwenye maamuzi.
Tumalize na haya mawili kwa upande wa Simba na Singida Black Stars. Kwa upande wa Simba, romance zilikuwa nyingi kuhusiana na golikipa Jibril Kasale, wengi wakisema hata viongozi pia walitaka kumtafutia mbadala wake, lakini nasemekana wameamua kumbakiza kutokana na Pin-Pin Camara hawatakuwa na imani naye kutokana na majeraha aliyopata. Na kwa Singida Black Stars tayari wamemrejesha Simba wao Jonathan Sowah, pengine wamemrudisha tena mtu sahihi kwenye kikosi chao.
Kwanza kwa Simba hapo kwa Jibril Tanja Kasali. Kasali ni mlinda mlango ambaye kusema ukweli kwangu mimi ana changamoto nyingi kuliko ubora wake. Kwa msimu uliopita madhaifu yake yalikuwa hayaonekani sana, nadhani ni kwa sababu pia hata ya timu ambayo alikuwa anacheza haifikiwi mara nyingi, lakini mara chache ambazo Simba walikuwa wanafikiwa ulikuwa unaona ana changamoto. Unajua mlinda mlango anaweza akawa kuna baadhi ya vitu anakosa, lakini anavumilika. Kazi namba moja ya mlinda mlango ni kudaka mipira, si ndio? Anatakiwa atumie mikono yake kuokoa mashuti, kudaka mipira moja kwa moja, kupunch na vitu kama hivyo. Sasa Kasari ana changamoto kwenye eneo ambalo ndio muhimu kwa mlinda mlango. Unajua eh? Kwenye kuidaka mipira yeye ana changamoto. Unajua bora angekuwa na shida mguuni, yani kwenye namna ambavyo labda anaweza akapiga zile pasi na nini, footwork yake, lakini yeye ana shida kwenye eneo ambalo ni very basic, namna ambavyo anakichi mipira. Sasa hiyo ni changamoto kwa mlinda mlango. Kwa level ya Simba walipaswa kupata mlinda mlango ambaye ana ubora mkubwa kuliko Kasari. Na hata ukienda kwenye hiyo sifa nyingine za namna ambavyo anaweza akawa anapiga pasi na kwenyewe huko pia ana shida. Kwa kwangu mimi nikimtazama Kasari ana shida, lakini Simba wamechukua hayo maamuzi kwa wenyewe. Sasa of course kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba kuna target ambazo wenyewe walikuwa wameziweka na zilishindwa kufanikiwa. Kwa mfano walikuwa wanamhitaji yule Nwabali Ambaye imeshindikana kumpata, lakini pia walikuwa wanataka Kamara aendelee kuwepo kwenye timu, imeshindikana kwa sababu Kamara amepata timu kwenye ligi daraja la kwanza, kwa maana ya ligi ya daraja la pili, kwa maana ile ligi 1 Ufaransa inayofuatia kama hapa kwetu maana yake championship.
Nwabali.
Amepata timu pale ambayo anakwenda kuichezea. Kwa hiyo nadhani kule mpungo ulikuwa mrefu zaidi kuliko ambao walikuwa wanampa Simba. Ameamua kuamua tofauti. Kwa hiyo unaelewa, lakini bado nadhani kuna kitu ambacho wanatakiwa kufanya. Makipa ni wengi sana kwenye soka la
Pengine wanaogopa kubashiri pia kumleta golikipa mwingine. Kwa yule aliyemhitaji inasemekana kwamba alikuwa na ofa kubwa zaidi.
Sasa unajua nini? Kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba usajili sio ubashiri. Na mimi huwa natofautiana na watu wengi sana. Mtu anakuambia usajili ni kamari, usajili sio kamari. Kamari unajua ni kwamba mimi nabashiri kwamba kitu fulani kitatokea. Sio kama unaelewa. Nimetumia tu utashi wangu. Lakini usajili ni kitu ambacho kinafanyika kisayansi. Sayansi haijai kubashiri. Sayansi ikikwambia kwamba bwana kitu fulani kitatokea hivi, ukichanganya hiki na hiki na hiki kitatokea hiki, kinatokea kweli. Unanielewa? Hiyo ndo sayansi. Sasa usajili ni sayansi, na ndio maana unafuata steps ambazo kweli ni za kisayansi. Unaanza kwenye kuangalia matatizo yako kwenye timu yako, ni nini ambacho wewe unakikosa, then unaenda sokoni unatafuta mchezaji ambaye anaweza kawa anaendana na nini na kile ambacho unakifanya. Unaenda kwenye sifa zake, changamoto zake ni nini. Hiyo ni sayansi, unaelewa? Kwa hiyo usajili ni sayansi na sio kubashiri. Kwa hiyo kama wanaogopa kubashiri, hiyo ni changamoto, kwa sababu kwanza maana watakuwa wanafikiria kwamba tunaenda kubashiri. Usajili sio ubashiri. Kwa hiyo kama Simba wangefanya analysis yao vizuri, wangefanya research yao vizuri, lazima wangempata mlinda mlango mzuri tu ambaye hata isingekuwa labda kwamba wana hiyo wasiwasi wa kwamba anaweza akafeli au nini. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye hilo nadhani walipaswa kufanya kitu kikubwa zaidi Kwa maana ya kwamba walipaswa kuingia sokoni na kutafuta mlinda mlango mwingine.
Maliza na hili la Jonathan Sowah kurudi Singida Black Stars.
So Singida wanamfahamu Sowah. Sowah ni mchezaji mzuri sana. Na hata yeye kufeli Simba kwangu mimi sababu Amefeli.
Simba alifeli.
Kafanya nini Simba Sowah?